Kuja mbele zako kwa ajili ya kusikia neno lako. Kwa Bwana wetu Yesu naomba haya, amen. Naomba tufungue Biblia zetu kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Nami ninawatangulia kusoma. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaongelea kuhusu dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni kumkosea Mungu, kutokutii na kutofuata maagizo yake ni dhambi. Mwanakondoo ameshinda. Biblia inasema sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. Hakuna hata mmoja ambaye hana dhambi. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu. Mwanakondoo ameshinda. Dhambi imetufanya tushindwe kufanya mambo ambayo tutakiwa kuyafanya kiusahihi na kiukweli. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kipingamizi kikubwa sana katika maisha ya sisi wanadamu, ili kumjua Mungu na kumsikia Mungu na kusikia sauti ya Mungu ikisema nasi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni ukuta ambao unatuzuia hata tushindwe kufikisha maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Dhambi ndiyo inayotufanya tuwe na magonjwa yanayotuzunguka katika jina la Yesu. Dhambi ishindwe. Maandiko yanasema njoni tusemezane, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana Mungu anatualika, hataki tuangamie. Anatualika tujadiliane, tusemezane kuhusu dhambi. Tutapataje kuacha dhambi? Kuacha dhambi ni lazima tutubu. Ukitubu dhambi, tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Tukifungua, hebu tufungue Biblia zetu Isaya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili. Hata bila acha kufungua nitaielezea tu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Bali maovu yetu yanatufarakanisha na yeye, dhambi zetu zimeuficha uso wa Bwana. Bwana asituone na hataki hata kusikia hata maombi yetu kwa ajili ya dhambi. Kwa dhambi ni ukuta ambao unazuia hata maombi yetu yashindwe kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na dhambi unaweza kuanza asubuhi mpaka jioni unaomba, lakini Mungu hakusikii. Amesema hataki kusikia hata kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya.
Kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 5 ule mstari wa 8, kuna ule mgonjwa wa miaka 38 alikaa muda mrefu sana akiwa amelala hawezi, mpaka ndugu zake walichoka, walimweka kwenye tao ili aweze kwamba aingizwe kwenye kisima aweze kupona. Mpaka ndugu zake walimwacha. Bwana Yesu alipokuwa katika huduma alimkuta pale, wewe nini? Akasema hapana, sina mtu wa kuniweka birikani. Miaka 38 sio kidogo, ndugu zake walichoka. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Ndugu zake walichoka, wakaamua kumwacha pale. Yesu alipokutana naye akasema, unataka nini? Akasema, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Bwana Yesu akamwambia, jitwishe godoro lako uende. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Wayahudi wengi wakaanza kumshambulia kwamba kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato? Lakini akasema aliyeniponya ndiye aliyesema jitwishe godoro. Tukiendelea kusoma ile sura ya 5 mstari wa 14, Bwana Yesu alimkuta huyo jamaa akicheza akirukaruka kwenye kanisani. Yesu alipomuona alimwambia, oh, umekuwa mzima sasa, usitende dhambi tena, lisije likakupata lingine kubwa zaidi ya hili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni dhambi iliyokuwa imemfanya alale miaka 38. Kumbe ni dhambi inayofanya tunashindwa kuomba. Tunaomba kile kile, magonjwa tunatembea nayo, tunamwomba mingi kila siku, tunamwomba Mungu kila siku kwa ajili ya magonjwa yetu, lakini kumbe ni dhambi imezuia. Tunaalikwa tutubu, tunaalikwa tuziungame dhambi zetu, tunaalikwa kuwa wanyenyekevu, kuwa watii, kutii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Dhambi zetu zimeuficha uso wa Bwana. Hataki hata kusikia maombi yetu, hataki hata kusikia kwa ajili ya dhambi. Hapa anasema njoni tusemezane. Tunahitaji kuwa watu wa maombi, tena maombi ya toba. Maombi maana yake ni kusemezana na Mungu, na ndio maana hapa anasema njoni tusemezane. Kwa wakati mwingine kwamba njoni tuombe, njoni tuombe, kwa sababu maombi ni kusema na Bwana. Bwana anakusikia na wewe unamsikia Bwana. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya. Dhambi imetuzuia tushindwe kufanikiwa hata katika mambo ya uchumi, hata katika mambo ya afya, hata katika mambo mbalimbali, hata mambo ya familia. Ni dhambi inayoshinda inatufanya tushindwe kufanikiwa. Tunahitaji kutubu, tunahitaji kuungama dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu ya ndugu zetu wana wa Israeli. Wanaomba kuchangia milioni 1. Hizo hela sio za kwao. Hizo hela ni kwa ajili ya kupeleka huduma, kwenda kuokoa hali za watu wale ambao hawajapata hii neema ya kupata Injili. Watumishi wa Mungu wanainuka, wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia watu ambao hawajapata neema tuliyopata sisi. Kwa hiyo hii ni hela ambayo wanaiomba kwa ajili ya kufanya huduma ya uinjilisti, kwa ajili ya kufanya huduma ya kuokoa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kanisa, dhambi ni mbaya. Kanisa, dhambi ni mbaya. Bwana Yesu aliomba, alikuwa anashinda katika maombi muda wote. Anatualika hata sisi kwamba tuendelee kuwa watu wa maombi muda wote, tukeshe tukiomba, kwa sababu tusije tukaingia majaribuni. Tukeshe tukiomba. Aliwaambia wanafunzi wake alipojitenga kwenda kuomba, alikuta wamelala. Jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Unapoacha kuomba, shetani unamfungulia mlango, anaweza kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Sikio lake si zito kwamba linashindwa kusikia. Mkono wake sio kwamba umepunguka kwamba huwezi kuokoa, bali maovu yetu Yanatukosanisha na Mungu. Dhambi zetu zinauficha uso wake. Tena amesema hataki hata kusikia. Hataki hata kusikia. Ni sawa sana ndugu zetu wale manabii waliokuwa wanaomba kwa Mungu, wameweka wale manabii wa habari. Waliomba usiku kucha, waliomba asubuhi mpaka jioni, hakuna kilichotokea. Nasi tukiweka ukuta wa dhambi, tunakuwa kama tunamwabudu dhambi, tunamwabudu Baali. Tutubu, tubuni, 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 tubuni. Tubuni dhambi, tubuni. Tubuni dhambi, tubuni, tutubu dhambi jamani, neno linasema. Tusije tukaingia majaribuni. Mungu atusaidie. Tuna udhaifu mwingi sana ambao tunatembea nao yumkini kwa ajili ya kutotubu. Kutotubu toba ya kweli. Tuwe watu wa maombi, tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa anaomba muda wote. Alipokuwa pale msalabani mpaka wakati mambo yamemzidia, alisema, E Bwana, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na Mungu kweli pale alimwacha. Kwa sababu nini? Alibeba dhambi za sisi wote, dhambi za ulimwengu mzima. Mungu hapendi dhambi, ndio maana alishindwa hata kumwangalia mtoto wake pale na ule mzigo wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alichukua dhambi zetu zote, na tunapoendelea kutenda dhambi, tunaendelea kumsulubisha mwana wa Mungu wetu, na tunaendelea pia kuteseka na mambo yetu yatakuwa hayaendi, sala zetu zitakuwa hazifiki, kwa sababu Mungu ameuficha uso wake. Anatualika tusemezane. Kusemezana ni kuomba, kusemezana ni maombi. Tuwe watu wa kuomba. Maombi ndio ufunguo wa mafanikio yetu katika hali zote, iwe katika uchumi, iwe katika afya, iwe katika mambo yote. Maombi ndio msaada wetu. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu, mtu kama sisi, lakini alikuwa mtu wa maombi. Biblia inasema aliomba mvua isinyeshe, haikunyesha, na kwa maombi yake tena mvua ikaja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi muda wote. Kanisa, tunaalikwa kuwa watu wa maombi. Tunaalikwa kuwa muda wote tuwe watu wa maombi, tukijua kwamba maombi ndio ufunguo wa mambo yetu yote. Wana wa Israeli, iweni watu wa maombi ili mambo katika kwaya yenu yaendelee kwenda vizuri. Msimwache Mungu, endelea kuomba wakati wote. Hata mtu mmoja mmoja binafsi unaalikwa kufanya maombi, maana muda mwingi tunakaa tunatafakari vitu vya ajabu. Utakuwa huna kitu cha kufanya, lakini bado unatafakari vitu vingine. Wakati mtu mwingine ambapo umetulia, unahitaji kuomba, kutafakari neno la Mungu na kusemezana na Mungu. Hapo utakuwa unafungua njia yako ya mawasiliano ya wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Iweni watu wa maombi. Bwana abariki neno lake.